Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Tabaruka, taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020-22 kata ya Tabaruka. Utangulizi. Kata ya Tabaruka ina vijiji vinne, vitongoji 22 na wakazi wapatao 10,000 na 1,010 kwa takwimu ya nyuma kabla ya sensa ya mwaka 2022. Maana yake kwa sasa hivi yawezekana wakaongezeka kulingana na takwimu zitakazokuja, hazijaja. Kata ina jumla ya watumishi 23 wa taasisi zingine. Tunapozungumza watumishi wa taasisi zingine tunamaanisha sekta binafsi. Utekelezaji wa shughuli za maendeleo, mimi naanza na nyenzo kuu, barabara. Barabara zilizotengenezwa ambazo hazikuwa zimetengenezwa. Kuna barabara ambayo tangu uhuru haikuwahi kutengenezwa kwa kiwango ilivyotengenezwa tangu mwaka 1961. Kata ya Tabaruka au nchi ya Tanzania isikie neno uhuru wa Mtanzania. Ni Tabaruka kwenda Mayuya mpaka Ibondo. Barabara hii ina kilomita 10. Barabara hii imefunguliwa kwa kiwango cha moram. Tutaweka moram baadaye, lakini kwa sasa inaitwa kufanyeje? Kufunguliwa ipitike, ni kilomita 10. Hii barabara imegharimu shilingi milioni 29. Imeshakamilika, tumebakiza daraja, na daraja zinazotakiwa kutengenezwa pale ni mbili kwa mujibu wa mkataba kwamba itatengeneza barabara pale kwa Minyaro na itatengenezwa hii barabara ya hapa Mbugani. Lazima tueleze sasa, kwa sababu haya mambo ni bajeti, ilitengenezwa kwa kiwango hicho kwamba ikawa imeharibika sana. Kwao wakatoa maelezo, na hizi fedha sisi kama madiwani, kazi yetu sisi ni kuomba tu, kupambana. Hela hizi haziingii kwenye akaunti ya diwani wala ya kata. Kazi yetu ni kwamba zimekuja milioni 29, mzisimamie. Kama hamjaridhika na kitu, tunapaza sauti, mamlaka za juu zinakuja zinaangalia. Kwa hiyo tuipigie CCM makofi kwa kuleta fedha. Barabara nyingine ambayo ilikuwaga inatengenezwa tu mwishoni mwa mwaka wa uchaguzi kwa ajili ya kuombea kula. Mimi nilipambana nikasema haiwezekani, barabara hizi hatutengenezi kwa kudanganyishia wananchi, na barabara hii ni kuu. Barabara hii inaunganisha kata zaidi ya tatu. Ni barabara inayoitwa Tabaruka Buyagu, jina lake la usajili ni Tabaruka Buyagu. Kata hii ya Tabaruka tulitengeneza sehemu yetu kilomita 9 kutoka hapa kona ya Tabaruka kwenda Busurwangiri mpaka Mami, na yaliyofanyika mmeona, imeshanyanyuliwa barabara na barabara imepanuliwa, na tumefanikiwa barabara hii kuitengenezea kadaraja pale store. Barabara ilikuwa inakatika pale na pale tumeshatengeneza jamvi tukamwaga, maana tungenyanyua kwenda juu tungeharibu structure ya lile eneo, badala yake tukaweka lile jamvi ili maji yanapita kwa juu. Pigeni makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tunayo barabara ambayo haikuwahi hata kufikiriwa kama wanaweza wakaona katapira kule au wakaona greda. Ni barabara ya Nyibanga kwenda, ya kutoka Tabaruka kwenda Nyibanga mpaka Mwamitirwa. Yanapoitaja barabara unataja kuanzia walikonufaika. Barabara hii inatoka Tabaruka, Tabaruka wanapita kwenye barabara bora. Uzuri kabisa inapita kule aliko mwenyekiti wa serikali ya kijiji, anatoka tu anaingia kwenye barabara ya kijiji cha Tabaruka, inaenda kwa mwenyekiti wa chama wa kata inaenda kumtafuta katibu wa chama huko mbele mbele huko. Pigeni makofi kwa diwani wetu. Na hii barabara ni kilomita 10. Barabara hii imeshafunguliwa, imenyanyuliwa, imepanuliwa, na lengo ni kuiwekea madaraja. Tumeshabakiza kuiwekea madaraja matatu. Na kwa sababu nimesema fedha za serikali sio fedha za kwenye mfuko wa mtu, zinatoka kwa utaratibu. Tunatamani sisi hata lami ipitishwe siku hii, lakini fedha za serikali zinategemea mapato, zinategemea mitasari, zinategemea maelezo ya utaratibu. Kwa wananchi wale kule ambapo pale Nyibanga ilikuwa ni kama kambi fulani ya upinzani, sasa hivi ukienda kule utasikia maneno yanayosema, wanasema hawahitaji hata kuona kadi za chama cha upinzani chochote. Lakini barabara hii imetengenezwa na hawa hawa watu wakala wa barabara za vijijini TARURA. Tuna Kama nilivyoeleza pale, tumeshajenga daraja pale Busurwangiri lile la kawaida.
Tunategemea kutengeneza barabara lile linalounganisha kata ya Kishinda na Tabaruka upande wa Mami, upande wa Tabaruka na Mami, na ni Busurwangiri na Mami. Tutafanya hivyo na maeneo mengine tutafanya hivyo. Upande wa barabara zilizotengenezwa ni hizo. Kuna barabara zingine nimeshaziombea na siku ile kwenye mkutano wa mbunge mlisikia tunatamani tutengeneze barabara ya mzunguko kutoka hapo kwa Esther Ngogama nde pale izunguke mpaka kwa hayo ije kule Tabaruka ya zamani ungane na hii barabara ya kwenda Nyibanga. Ndio ndoto tulizonazo, wala sizungumzi utani. Kuna barabara ya kutoka Kilabela inaingia inaenda mpaka Nyamakomako, tayari tumeshaingiza kwenye bajeti. Ni swala tu la kupambania hela. Tuna maji, naongelea tu ambayo hayakuwepo ila yapo kwenye wakati mimi nilipoingia madarakani. Tulifanikiwa kujenga tenki la maji DP 15 ambalo lipo pale kwenye mlima pale kubwa, lilikamilika. Na baada ya lile bomba kutengenezwa na lile tenki kutengenezwa, yalikuwa ni maandalizi. Lilikuwepo tenki ambalo lilikuwa limetengenezwa kwa mfumo mdogo, lipo tenki kubwa ambalo lilisimamia kwa maana ya kulalamika, tenki hili haliwezi likagawa maji kwenye vitongoji vyote vya wapi? Vya Busurwangiri. Kuwepo katenki kadogo kalikokuwa ametengenezwa, badala ya malalamishi hayo na kuomba, ndo likatengenezwa tenki kubwa ambalo linaenda kusambaza maji kwenye vitongoji vyote. Tulitengeneza DP 5. DP 5 zilikuwa zimeshatengenezwa kipindi cha Charles Kishanda, lakini DP hizi zilikuwa zitoi maji kwa sababu hapakuwa hata bomba moja lililofanyeje lililolazwa. Kwa hiyo DP zile zilipojengwa tulifanikisha kulaza mabomba na kuhakikisha mabomba yanaenda kwenye vitongoji vyote vitano vya wapi? Vya Busurwangiri. Na sio tano, ni vitongoji vingapi? Vinane. Vitongoji vile vyote mpaka sasa hivi wananufaika na maji. Lakini pia tuna DP mbili zimejengwa kijiji cha Tabaruka kwenye huu mradi. Ipo ile ya hapa karibu na mwenyekiti, lakini ipo ile ya shule ya msingi pale kwenye uwanja. Hiyo ni zile zilizojengwa kwenye kipindi changu. Na kimoja kituo cha kuchotea maji kipo Nyakato kwenye uwanja wa nini? Wa mpira pale. Lakini pia taasisi zifuatazo zimepata maji. Hawakuwa na kitu kinachoitwa maji, wala hawakuwahi kusikia maji yanatoka kwenye taasisi hizi ndani ya kata ya Tabaruka. Ni zahanati ya Mayuya. Sasa hivi zahanati ya Mayuya nimepeleka mradi wa maji mkubwa kwenda kugawa kijiji cha Mayuya. Mayuya hawakuwa na maji, na ni sehemu ya ajenda kubwa walizozungumza Mayuya kwamba sisi awamu hii tusipopata haya mambo, kwa sababu tumechagua watu wa kila aina, sasa tunaingia kwa kijana, tunakuwa naingiza na kaneno ambako mimi wasikapendi kwamba angalau kidogo umepita hata shule na penyewe tukose tutaratura hange ndoki. Maneno haya yalizungumzwa Esther Ngogama ndulikuwepo kwenye kikao. Mheshimiwa katibu mwenezi wa Tabaruku wa Nyakato ulikuwepo, ulikuwa unaninadi mwenye katibu sasa hivi, kipindi kile ulikuwa ni msemaji wa chama. Maneno haya yalisema kwa machungu na wananchi wa Mayuya, mimi yaliniingia yakaniumiza. Kwa hiyo nilipoenda kupambana, cha kwanza ilikuwa ni barabara kama walivyoomba, walisema ahadi tatu. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji na yeye yuko hapa, kama anazungumza uongo. Mengine sisi hata hatuhitaji, tunataka tu barabara, maji na umeme. Kwa hiyo pale zahanati ya Mayuya mpaka sasa maji yanatoka. Tuna shule ya msingi Mayuya maji yanatoka. Tuna shule ya msingi Tabaruka maji yalikuwaka hayapo hapo, lakini sasa hivi Mwalimu Sosi yuko hapa anaweza akathibitisha maji pale yamefanyeje, yamefika. Tuna shule ya sekondari Tamabu hapakuwa na maji, mimi naingia madarakani ndio vitu walivyokuwa naomba. Shule ya msingi Busurwangiri maji yalikuwa, mimi naingia madarakani hawakuwahi kutoa maji shule ya msingi Busurwangiri, maji yanatoka. Hivyo ni vituo vya kiserikali vitano. Nipigieni makofi wajumbe. Sio mambo madogo, ni makubwa mno. Yanapotajwa unaweza ukaona ni kama vile ni gazeti, lakini ni juhudi za kukabana na kugombana na wataalamu na kutembelea na kujenga hoja hasa. Kwa sababu tunavyozungumza hivi, mnaweza mkaangalia tu hata kata zenu jirani, taasisi hizi hazina maji. Sitaki kutaja, si mnaelewa kata zetu jirani? Niwe tembea ujifunze hata maeneo mengine, usitake kusema hivi vitu mwenyekiti anafahamu. Ndugu zangu, kuna swala la umeme. Umeme ni sera ya Chama cha Mapinduzi, ukurasa namba 66 wamezungumzia swala la kupeleka umeme kila kijiji. Sisi vijiji ambavyo vilikuwa vijapata umeme, Kata ya Tabaruka mojawapo ilikuwa ni kijiji cha wapi?
Mayuya.
Mnanielewa ndugu zangu? Na baadhi ya vijiji vilikuwa vina umeme kwa mazingira machache. Tuna mradi mkubwa wa umeme ambao haukuwepo, ila nimepambana ukaletwa kwa haraka, unaitwa Nyakato Mayuya. Mradi ule unaitwa Nyakato Mayuya kwa sababu nguzo zinatokea Nyakato kwenda wapi? Unaanzia kwenye kijiji cha Nyakato, nguzo za hakina umeme, mlinzi analinda kwa tochi. Mtu anaenda kuoshwa kidonda usiku kwa kutumia tochi. Ilikuwa ni hatari. Haya mambo ni ukombozi. CCM tu ibaki madarakani. Tuna shule ya msingi Mayuya, kuna umeme pale. Walikuwa kila wakitaka kutoa kuchapa mtihani wakimbie mbali wafanyeje, sasa hivi wanafanya pale. Tuna shule ya msingi Tabaruka hapa hapa. Hapakuwa na umeme Tabaruka, na umeme ulikuwa unapita maeneo mbalimbali, lakini shule ya msingi Tabaruka ambayo ni nusu kilomita kutoka barabara ya lami kwenda pale hawakuwahi kusikia nini? Umeme. Lakini tunayo shule ya sekondari Tamabu. Shule yetu ya sekondari ni ya kati na na vijiji vinne, lakini haikuwa na nini? Na umeme. Mbona hampigi hata vigeregere kwa mambo ninayoyafanya jamani? Kata ya Tabaruka jamani, leo hii nasomeka kuwa ni kata ya kwanza kwa miradi ndani ya mwaka mmoja na miezi 10. Na tunaitwa, tumeshapokea tuzo kadhaa, tumeshapokea pongezi za kutosha, lakini tuna miradi mingine. Sasa fedha za serikali huwa zinakuja, lakini fedha za serikali zinakuja kwa upambanaji wa diwani, kwa kushirikiana na mbunge, kwa kuomba kwa mwenyekiti wa halmashauri na kuwaomba waheshimiwa madiwani wenzake ndani ya vikao. Kauli, nidhamu na uwezo wa kujenga hoja na mahusiano mazuri na wataalamu ndiyo yanayofanya miradi hii tufikie. Haikuwepo, lakini sasa hivi ipo. Mradi ipo 17. Mradi wa kwanza ambao haukuwepo na upo. Tunaongelea ile ya kuonekana, hatutaki katibu. Hatutaki kuzungumzia miradi ambayo ni ya kufikirika, ile ya kuonekana mikubwa. Tulikuwa tuna ujenzi wa jengo la kujifungulia zahanati ya Mayuya. Chanzo cha fedha zimetokana na RBF na jengo limekamilika, gharama yake ni milioni 40 na shilingi 500,000. Fedha nyingi mno ambazo wananchi wasingeweza kuzichanga. Lakini tuna mradi wa ujenzi wa jengo la kujifungulia zahanati ya Busurwangili. Chanzo cha fedha ni zile zile RBF. Mimi nilisema kata yangu haiwezi ikakaa haina majengo ya kujifungulia wazazi, na bila ya kujifungua mazingira salama, watoto wenye akili timamu kama viongozi hawa mliomo humu leo msingepatikana. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo pale Busurwangili walianza wananchi, lakini ukamilishaji ukawa ni wa shida. Nikabuni jengo lilikuwa ni dogo, nikaleta pesa, nikashauri haraka mara moja lipanuliwe na lijengwe kwa sifa za kisasa, likawekewa vigae, vioo na kuna vitanda mle kwa shilingi milioni 16 na 800,000. Lilishakamilika, sasa hivi watu wanaendelea kujenga nchi. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tuna ujenzi wa matundu 33 ya vyoo shule ya msingi Busurwangili. Matundu 33 ya vyoo ambayo yameenda kabisa kufuta habari ya kwamba kuna ndoto ya wananchi wa Busurwangili kuja kuchangia ujenzi wa kujenga vyoo shule ya msingi Busurwangili. Pale tumeshashusha majengo manne ya vyoo ambayo mawili ni ya watoto wa kiume na mawili ni ya watoto wa kike, na vyumba viwili vya watoto wenye ulemavu. Kimoja kipo kwa wanaume, kimoja kipo kwa wanawake. Tukashusha vigae chini, tukaweka vioo. Ni kazi tu kwa walimu kuhakikisha kwamba mtoto akichelewa chooni wakaangalie lile eneo la kioo. Anaweza akawa yuko pale na piga makofi wana Busurwangili jamani. Haya mambo ni makubwa mno, hayapo eneo lolote, yako Tabaruka tu. Ilikuwa na uwezekano wa kugawanywa ikaenda sehemu nyingine, choo kimoja tukapata kimoja, lakini napambana. Yaani bora mtu aseme vingine. Choo hiki kimejengwa kwa milioni 41,612,500. Fedha zimesimamiwa vizuri kwa ushirikiano mzuri wa viongozi wa serikali, mtendaji wa kata, wajumbe wa ODC, mwenyekiti wa serikali ya kijiji na serikali ya na wajumbe wa
Woyo woyo woyo.